Yesu. Tufai kuwa hai wala hatutumami, ila yeye kweli ndiye atupumzishaye. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Dhambi pia na hatia ametuchukulia. Twendeni na amani hata kwake mbinguni. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Uliona tamu jina la Yesu Kristo Bwana, yuna sifa mwenye kufa asishindwe na kufa. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo mwingi, wewe ambaye unaishi milele, wewe ambaye umeyaweka majira na nyakati, lakini hiyo yote ilikuwa tangu pale ambapo uliweza kuumba mbingu hata nchi. Lakini kwa kuwa Baba wewe ulikuwa nao upendo mwingi na ukajua kila ambacho kilikuwepo ndani ya ulimwengu kabla ya kuwako kwa misingi ya ulimwengu, tazama ulipata kumuumba mwanadamu kwa mfanano wako, ili apate kuvitiisha na kuvitawala vile vyote ambavyo wewe mwenyewe ulikuwa tayari umekwisha kuviumba. Lakini tazama Baba, wewe ulikuwa unayo nafasi, ulikuwa unayo mamlaka ya kuweza kukiweka kiumbe kingine chochote kikawe cha kuvitawala. Lakini kwa kuwa ulimpenda mwanadamu na ulikuwa na kusudi naye, tazama yeye ndiye ambaye ulimpa nafasi hiyo. Ni wasaa mwingine tena ambapo tumetoka mbali, lakini tumetoka karibu, tumesafiri njiani, lakini tumetoka majumbani kwetu. Wengine inawezekana tumetoka katika kazi zetu, tumeacha kila tulichokuwa tunakifanya. Kwa maana Baba, tumetambua ukuu wako, tumetambua uweza wako, na nafasi hii ambayo wewe mwenyewe umeitoa, hakika tumeamua kuiheshimu Kwa maana tunatoka huko tukiwa tunakuja ndani ya nyumba yako tukiwa tunatambua ya kuwa hapa yako mambo ambayo yanapatikana yote kwa pamoja yanaunganisha kitu ambacho kinaitwa ibada takatifu. Hakika Baba, tumekuja hapa kwa ajili ya kukufanyia ibada, kukusifu, kukuabudu, tukuimbie, maana Baba wewe ndiye unayestahili haya. Hakika wewe umetupendelea, kwa maana wako walio wengi ambao walitamani kuwa na nafasi kama hii, lakini kwao haikuwezekana. Kwa maana Baba wewe umetupa yaliyo mengi, lakini zaidi ya hayo ni pumzi ya uhai tuliyo nayo, maana kuishi kwetu katika ulimwengu huu hakika hii ni neema. Maana Baba, wako walio wengi ambao wameitamani neema hii, haikuwepo katika maisha yao. Basi Baba, endelea kutukumbusha, endelea kutuonyesha ya kwamba yale yote tuyafanyayo pasipo wewe basi ni kazi bure. Baba mtakatifu, Mungu mwenye huruma, jioni ya leo tunakuja hapa tukiwa tunazo shukrani za upendo, tukikushukuru kwa ajili ya kazi hii ambayo wewe mwenyewe ulianzisha na ulipoiweka katika Kristo, naye pia wakati anaondoka hakutuacha wakiwa, bali kazi hii aliacha mikononi mwa mitume, na hivi leo imeendelea kusonga mbele, ambapo tumeendelea kufundishwa, tumeendelea kubatizwa, lakini kupitia kwayo bado Baba tumeendelea kupokea yale yaliyo maagizo na kupokea zile ambazo ni ahadi zitokazo kwako, ambazo Baba wewe mwenyewe kupitia Kristo ulizitoa, ya kuwa wale ambao wataweza kuvumilia mpaka ule mwisho utakapokuwa umewadia, basi tazama hao ndio watakuwa warithi, kwa maana ya kwamba waliweza kutenda sawasawa na vile wewe ambavyo inakupendeza. Jioni ya leo Baba, tunaendelea kuombea wale wote wenye mahitaji mbalimbali, wako ambao ni wagonjwa, wako ambao ni yatima, wako ambao hawajiwezi, lakini wako wengine ambao wana ulemavu. Baba, wote katika wote tunajua ya kwamba tunao uhitaji. Tunakuhitaji wewe ukawe msaada katika maisha yetu, lakini tunakuhitaji wewe ukawe mkombozi, maana wewe Baba umeendelea kutenda mambo yaliyo makuu na ya ajabu mno, ambavyo Baba ni kupita vile ambavyo fahamu zetu zilikuwa zinawaza na kufikiri. Lakini Baba, basi sisi tuliokuja ndani ya nyumba yako tunajua fika inawezekana wako wapendwa wengine wanakuja. Basi Baba, kama wapo, tunakuomba uweze kuwaongoza vyema ili waweze kufika, tujumuike nao katika ibada hii, ili kile ambacho umekiandaa kwa ajili yetu kikawe faida kwetu sote. Baba, jioni ya leo tuwapo hapa, unajua kwamba tumekuja na utiari, mioyo yetu tumekuja tukiwa tumeiandaa. Basi ifungue, lakini tuweze kusikia kile ambacho Roho wako anakusudia kuliambia kanisa jioni ya leo. Mengi tunayo, lakini kwa uchache wa haya tupe na mengine hayo, ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, nachukua nafasi hii kuwakaribisha jioni ya leo kwenye ibada hii takatifu, na niwaletee salamu za upendo kutoka kwa mpendwa mtume wetu wa eneo ambaye tumeweza kuonana muda mfupi uliopita, na salamu hizi basi ziendelee kutukumbusha umoja, upendo na mshikamano. Lakini jioni ya leo tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha waraka wa kwanza kwa Wakorintho, sura ni ile ya 13, mstari ni wa kwanza mpaka ule wa tatu. Nitasoma kwa namna ile ambavyo imeandikwa. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu. Kusanyiko tukae, na tutakwenda katika vitabu vyetu vya nyimbo. Tutaimba wimbo wa 24 fungu moja tu la kwanza, tunapojiandaa kusikiliza mafundisho. Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, ninayo furaha kubwa sana kuendelea kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana jioni ya leo, lakini pia nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye anatupa majira mengine, lakini nyakati nyingine ambazo tumeendelea kuzitumia kwa kipekee kabisa. Tunapokuja nyumbani mwa Bwana ni kwa ajili ya kuendelea kujifunza, lakini kusikia kile ambacho kinaandaliwa Kupitia madhabahu ya neema, vyombo vyetu vya mibaraka, kwa kadri ambavyo Roho wa Mungu anakuwa anapenda tuweze kusikia. Yako mengi ambayo Mungu kwa namna moja au nyingine ameyatenda katika maisha yetu, na kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kubwa kuliko ambayo ameyatenda ni kuendelea kutupa zawadi ya uhai. Wako walio wengi, wengi ni wagonjwa, lakini wengine sisi huwa tunapata ushuhuda, wengine wanawasiliana, wanafanya mawasiliano na sisi wakiwa wanaomba msaada, wakati mwingine wa kuombewa, anakuambia anapitia mambo ambayo ni magumu, wakati mwingine ni mgonjwa, hajiwezi. Lakini sisi bado ambao tuna nguvu ni wachache wetu ambao tunamkumbuka Mungu katika nafasi hiyo ambayo ametupa. Wako walio wengi ambao wanazo nguvu, wana afya, lakini bado wanaendelea kusongwa na mambo mbalimbali ya kidunia, na wakati mwingine wanazisahau ibada. Lakini wapongeze sana kwa namna ambavyo tumeendelea kubaki kuwa waaminifu, kuendelea kupigana kwa ajili ya ufalme wa Mungu kama ambavyo yeye anatutaka Yesu Kristo anatutaka ya kwamba tuweze kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yawayo yote tutaweza kuzidishiwa. Na haya yanaandikwa na Yohana katika Injili yake sura ile ya 6. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, jioni ya leo tunapata neno ambalo linatueleza juu ya namna gani tunatakiwa kuwa na upendo wa dhati. Mtume Paulo anapoandika waraka huu tumeweza kusikia anajaribu kuonyesha upendo ambavyo hauwezi kulinganishwa na kitu chochote. Kwa lugha nyepesi tu au lugha rahisi tunaweza kusema ya kwamba anachokizungumza hapa ni kutaka kuonyesha ni kwa namna gani upendo ambavyo una nguvu, ama tuseme nguvu ya upendo. Anazungumza ya kwamba upendo, wakati mwingine watu wengi wanaweza kuwa wanasema ya kwamba wana upendo katika kuzungumza, na wakati mwingine katika kusema, na upendo ule wakawa wanaudhihirisha kweli, tukawa tunaona watu hawa ama mtu huyu ana upendo. Na wakati mwingine inawezekana kupitia upendo huu anaozungumza ukawa ni katika kutenda, lakini wakati mwingine ukawa ni katika kuenenda kwetu, ikaonesha ya kwamba kweli kabisa tuna upendo kimienendo, katika vitendo na kawaida na vinginevyo. Wakati mwingine katika kusaidia, lakini wakati mwingine katika kuja katika ibada, lakini wakati mwingine katika kujitoa kwa Mungu, tukadhihirika mbele za watu ya kwamba tunaonekana ya kwamba tu wenye upendo. Lakini Mtume Paulo anajaribu kuonyesha ni kwa namna gani kama haya hayatakuwepo ndani ya huo upendo ambao mwanadamu anaudhihirisha, basi anasema upendo huo ni sawa sawa tu na bure. Anasema ya kwamba kama inawezekana basi tunazo lugha za wanadamu, au wakati mwingine tukazungumza hata kwa lugha za malaika, kwa maana ya kwamba kunena kwa lugha. Lakini wakati mwingine kama hayo yote tutayafanya kama hatuna upendo, yeye anasema tumekuwa sawasawa na shaba iliayo na upatu uvumao. Nilikuwa nasoma kwenye Biblia nyingine ambayo ina tafasiri ya kawaida, inasemea upepo uvumao. Kwa maana kwamba upepo unaovuma mara zote huwa hauonekani, yani kama kitu bure tu, lakini kinavuma tu. Katika kusikika, katika kuishi, unaweza ukaona ya kwamba kuna upepo unapita, lakini hicho kitu ni sawa tu na bure, hakionekani. Kwa sababu mtu akikwambia tuukinge upepo labda tuweke sehemu fulani, bado hatuwezi tukafanikisha kulifanya hilo. Lakini anaendelea kusema ya kwamba wakati mwingine nijapokuwa na unabii, kama sina upendo bado ni bure. Lakini endapo tutazijua siri zote na maarifa yote, bado kama hatuna upendo bado ni bure. Tujapokuwa na imani ambayo ni timilifu kiasi, wakati mwingine imani hiyo ina uwezo wa kuhamisha milima, kama hatuna upendo bado sisi sio kitu. Na katika mstari wa 3 anasema tena, wakati mwingine hata tukitoa mali zetu zote na kuwalisha maskini, tena tukijitoa miili yetu yote, wakati mwingine hata tuitupe motoni, ili tutake wakati mwingine tudhihirishe kwamba ni sehemu ya kwamba tuna upendo. Kama hatuna upendo katika kuyafanya hayo, anasema hakuna faida yoyote katika hayo. Wapendwa sana kaka katika Kristo, unaweza ukaona Mtume Paulo anapojaribu kuzungumza juu ya karama za upendo kwamba ni namna gani, ama jambo la upendo si jambo ambalo linaweza likazungumzika kikawaida na watu wakapata kuelewa. Na wakati mwingine kama watakuwa wanaelewa, unaweza ukaona ni kwa namna gani ni mzigo ulio mkubwa katika kuitimiliza mojawapo ya karama hiyo ya upendo. Lakini Mtume Paulo anaendelea kulifundisha kanisa ya kwamba karama za Roho ziko karama nyingi tu ambazo zipo katika Roho. Lakini wakati mwingine karama hizi za Roho zinaweza zikabebwa wakati mwingine na vipawa vya Roho ambavyo ni imani, kuwa na tumaini, lakini na upendo huo huo. Anasema haya matatu katika vipawa hivyo, lililo bado kubwa kuliko yote ni upendo. Kama tuna imani, lakini wakati mwingine kama tunalo tumaini, tunaamini kwa Kristo kwamba wakati mwingine tunaamini katika ahadi zake ambazo alizitoa. Kama bado hatuna upendo, anasema ya kwamba bado ni kazi bure. Katika maisha yetu ya kawaida kuna mambo mengi ambayo tunayafanya. Wakati mwingine tunakuwa tunajitoa katika kuwasaidia watu. Lakini wako watu ambao wanaweza wakawa wanawasaidia watu, ama wakati mwingine wanajitoa ndani ya kanisa ili basi tu waonekane mbele za watu ya kwamba wametenda na si kwa kudhamiria. Kwa lugha nyingine ambayo ni rahisi kusema ya kwamba ndani yao bado hakuna upendo, wanafanya tu ili mradi waweze kuonekana. Lakini Mtume Paulo anasema pamoja na hayo yote, kama tutafanya hayo, kama hakuna upendo ndani yetu katika kuyafanya hayo, bado anasema ya kwamba ni kazi bure. Ndugu zangu wapendwa, kaka katika Kristo, unapoendelea kuisoma sura hii ya 13 katika mstari wa 4, anasema upendo unazo sifa kadha wa kadha. Anajaribu kuonyesha ya kwamba ni kwa namna gani upendo unakuwa na uvumilivu ndani yake. Kwa maana ya kwamba mtu ambaye anaweza kusema amependa kitu fulani, lazima kuwepo na uvumilivu ndani yake. Anasema upendo una fadhili. Upendo unaweza ukawa na fadhila. Upendo anasema hauhusudu, lakini upendo anasema hautakabali. Upendo haujivuni, lakini upendo anasema haukosi kuwa na adabu. Lakini anaendelea kusema ya kwamba upendo hautafuti mambo yake, lakini upendo hauoni uchungu, wala upendo hauhesabu mabaya. Wapendwa sana kaka katika Kristo, unaweza ukaona Mtume Paulo anavyojaribu kuipambanua juu ya karama hii ya upendo kwa namna gani ambavyo ni jambo ambalo aliishi katika kutamka. Anajaribu kuonyesha kwa namna gani ambavyo ni kubwa sana, kwa namna gani karama hii ya upendo imebeba vitu vingi kama sehemu ya karama za Roho ama vipawa vya Roho Mtakatifu ambavyo anaviweka juu ya kanisa. Lakini mimi na wewe hivi leo tunatakiwa kujifunza na kuelewa ya kwamba Mtume Paulo anapojaribu kulifundisha kanisa hapa, anakuwa analikumbusha, lakini anajaribu kulionyesha ya kwamba kanisa linao uhitaji, linao ulazima wa kuyatimiliza haya, kwa sababu ni mojawapo ya mambo ambayo Kristo aliweza kuyafundisha. Kristo wakati anawafundisha wanafunzi wake aliweza kuwapa kitu ambacho kilikuwa ni kama amri tu ya nyongeza. Akawaambia kwamba amri iliyo kuu katika hizo zote ambazo mtakuwa nazo bado ni upendo, kwa sababu upendo unaweza ukazijumlisha amri zote ama sheria zote. Kama upendo upo, basi mtu atampenda Mungu. Kama upendo upo, mtu hatamchukia jirani yake. Lakini kama upendo upo, mtu atayatenda yale yote ambayo yanampendeza Mungu. Wapendwa sana kaka Kristo, najua ya kwamba wako watu walio wengi ambao wanaweza wakatufundisha juu ya habari ya upendo. Wako watu wengi ambao wanaweza kutuonyesha juu ya upendo ambavyo unatakiwa kuwa, lakini bado tunatakiwa kujua sawasawa na Mtume Paulo ambavyo analifundisha kanisa kwamba upendo ama sifa zake ama siri zilizoko ndani ya upendo ni hizi hapa ambazo anazizungumza. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Natamani sana tuendelee kujifunza pia kwa kuhani wetu. Tutaimba tena wimbo wa 24 fungu la pili anapokuja hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Sina ngome nyingine,
Nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe msaada wako. Ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, ninayo furaha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ambaye ameona ni vyema tukusanyike katika hekalu lake kwa ajili ya kusikia neno jioni hii. Wapendwa wana wa Mungu, siku ya leo ni siku ambayo Roho wa Mungu anapenda tujifunze juu ya upendo ambao unatakiwa kuwepo katika kanisa lake. Na katika kanisa kwa kawaida kutakuwa na karama nyingi. Tumeangalia hapo, ukiangalia hiyo mistari mitatu ya mwanzo hiyo katika hii sura ya 13, tumeangalia kwamba anajaribu kuzungumzia karama mbalimbali ambazo zinakuwa kwenye mkusanyiko au kama kanisa au mwili wa Kristo ambao ndio kanisa, kwamba kutakuwa na karama tofauti tofauti. Kuna watu wanaweza kunena kwa lugha, kuna watu ni manabii, kuna watu wanaweza kutabiri, kuna watu wanaweza kuponya.
Lakini hizo ni karama ambazo zipo. Lakini wapendwa, tunaangalia hapa, ukiangalia hii sura ya 12 mwishoni anakuja kutuambia kwamba tutake sana karama zilizo kuu. Karama zilizo kuu ni zipi? Ndio hizo hizo, ikiwemo upendo. Lakini wapendwa, tunaweza kujiuliza kwamba upendo unaotakiwa hapa ni upendo upi? Kama sisi Wakristo tunatakiwa kuwa na upendo upi? Kwanza kabisa lazima tuwe na upendo kwenye jumuiya zetu. Tuwe na upendo sisi kwa sisi kama kanisa, kwa sababu kila mmoja ana karama ya kwake. Hiyo karama iongozwe na upendo. Maana yake ndiyo maana ukiangalia katika huu mstari wa kwanza anasema kwamba nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatu. Maana yake yani ameweza kuelezea vizuri kasisi kwamba itakuwa ni sawa na kitu ambacho hakipo, ni sawa na bure, ni sawa na zero, kwa sababu hamna kitu unachokifanya. Kama una karama yako, lakini kama haifungamanishi kwa Kristo kwa upendo, basi hiyo karama ni bure, maana yake haikusaidii chochote. Kama unaweza kutabiri, kama unaweza kuponya, lakini kama hauna upendo hamna kitu. Upendo ambao unakuwepo kwa jirani yetu ni kuhakikisha kwamba na jirani yetu tunaweza kumhubiria injili hii. Tunamhubiriaje? Heza kwa matendo yetu yatatuonekania kwamba yule bwana nangaa karoko ka bwana nangaa karoko karati nati hariati, lakini kwa sababu ya matendo yake basi unaweza kumbadilisha wewe jirani yako. Tayari upendo wako ambao unaonesha na wema kwake umemfanya aweze kubadilika. Lakini pia sisi kwa sisi kuangaliana, kujuliana hali za kwetu, labda huyu ni mgonjwa na nini. Huo ndio upendo unaotakiwa. Kama una karama hiyo, basi ufungamanishe na upendo ili kuhakikisha kwamba mwili wa Kristo unakuwa kitu kimoja. Upendo ndio kama nguzo kuu, ndio maana imetengwa katika karama iliyo kuu. Kwa hiyo wapendwa, ndio maana hata Kristo wakati akiendelea kufundisha alisema kwamba amri kuu, amri mpya na upendo, pendani ni upendo. Katika upendo amri zote unaweza kuzitimiza, kwa sababu kama utampenda Mungu basi amri zake utazifuata, lakini pia utampenda jirani yako ambayo ni sehemu ya amri 10 za Mungu. Kwa hiyo upendo pia unastiri wingi wa dhambi, kwa sababu una upendo utamuona ndugu yako kama sehemu yako, kama mwili wako, utamthamini kama nafsi yako. Kwa hiyo upendo ni kitu ambacho kwa kweli wapendwa, katika maisha ya imani kinachukua nafasi kubwa. Kwa hiyo wapendwa, kama tutakuwa na imani, kama hatuna upendo tunafanya kazi bure. Hivyo wapendwa, naomba Mungu abariki maneno yake leo na sasa na hata milele. Amen.
Amen. Tumeweza kujifunza pia kutoka kwa kuhani wetu kama ambavyo naye ameweza kuendelea kufundisha sawasawa na Mtume Paulo ambavyo analifundisha kanisa. Lakini nimefarijika sana alipokuwa anasisitiza katika mstari wa kwanza. Ukisoma katika sura ya 13 mstari wa kwanza unaweza ukaona wako watu wengi ambao huwa mara nyingi sana tunasikia wanasema ya kwao kwamba wakwao wameokoka, na katika kuomba kwao tunasikia mara nyingi sana wananena kwa lugha. Lakini wakati mwingine inawezekana sisi ni mashuhuda kwamba hawa watu ni sawa tu, wanafanya hayo, wananena kwa lugha vyovyote vile, wanakesha, wakati mwingine wakisali, wakiomba, lakini wakati mwingine wanafanya sawasawa na namna ambavyo ni ya dunia hii. Mtume Paulo katika kulifundisha kanisa katika sehemu nyingine anasema ya kwamba tusifananishe ama tusifanane ama kufuatisha namna ya dunia hii. Dunia hii mara nyingi sana ina mambo ambayo wakati mwingine tukiyafanya mbele za watu, labda wakati mwingine tukawa na kama hao, tukawa na ni watu wenye kunena kwa lugha, ili tu watu watuone, ni sawa tu watatuona, ni namna ya dunia hii ambavyo ilivyo. Lakini Mtume Paulo pia analisisitiza kanisa kwamba lisifuatishe namna ya dunia hii. Hayo yote yanaweza yakafanyika, wakanena kwa lugha, wakafanyaje. Lakini sasa je, ndani ya hayo kuna upendo? Ukienda katika sura ya 14 ukaenda mstari wa pili, anasema maana na yeye anenaye kwa lugha asemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Angalia, anasema huyu mtu ambaye ananena asemi na watu, kitu cha kwanza, lakini anasema na roho yake, yani anasema yale ambayo yanatoka ndani ya roho yake.
Sasa katika kudhihirisha sisi tunaweza tukaamini kile ambacho kinatoka kwamba ni sawasawa, huyu kweli anazungumza na Mungu, na kweli inawezekana huyu katika kuzungumza kwake, kuomba kwake yanasikika, lakini kumbe ndani huku kuna kitu kimoja ambacho amekisahau. Anasema ya kwamba hakuna upendo. Lakini katika mstari wa kwanza sura ya 14 Mtume Paulo anasema utafuteni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Anachosisitiza katika mstari wa kwanza sehemu ya kwanza kabisa anasema kwanza ufuateni upendo. Hayo yote sasa mengine yaje kufuata. Wapendwa sana kaka katika Kristo, na hakika mimi na ninyi tutakuwa ni vielelezo. Tunaweza tukawa ni vielelezo na watu wakajifunza kupitia kwetu, kwa sababu upendo ule ambao sisi tunaweza tukadhihirisha, wakati mwingine tunampenda jirani yetu, tunalipenda kanisa, wakati mwingine unaweza ukaonekana, lakini uwe ni wa kutoka ndani, kama ambavyo Mtume Paulo anajaribu kuonyesha, isiwe ni kazi bure. Tukawa tunadhihirisha upendo, lakini bado ikawa mbele za Mungu ni kazi bure, ikawa ni sawa tu na upepo uvumao. Bwana wabariki. Amen. Tuimbe wimbo wa 7, tutaimba fungu la pili tunapojiandaa kwa ajili ya sala ya toba, kiti chako cha rehema na kitazama. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Basi tusimame na tutaomba sala ya toba kwa namna ile Kristo alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mfalme mkuu, ambaye unatupa majira lakini wakati mwingine nyakati. Tazama, ulikuwa na wakati mwingine ambao tumeona ni mzuri machoni petu, maana tumetoka huku na huko, tumekuja ndani ya nyumba yako kulisikia neno lako, lakini kupitia kwalo tumeweza kupokea msamaha wa dhambi. Lakini zaidi ya yote, baada ya msamaha huu wa dhambi, tunajiandaa sasa kwa ajili ya kuisherehekea meza ya Bwana ambayo ni ishara yetu sisi kama wanadamu kuendelea kumkumbuka. Lakini Baba, tunajua ya kwamba hivi navyo ni vipawa. Basi shauku yetu na nia yetu ni viendelee kutimika katika maisha yetu siku zote ambazo tutajaliwa kuishi hapa ulimwenguni. Mengi tunayo ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tusikie kwa hayo ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Kusanyiko tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu.
Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa. Wakati tunasherehekea meza ya Bwana, basi tutaimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo. Njoni karamuni, mmeitwa vyakula mezani vimewekwa na mwake nyumbani mlazwe rahani mwake kifuani. Njoni, njoni. Tumefika mwisho wa ibada, tusimame kwa pamoja na tushukuru. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mtakatifu, lakini Baba mfalme, wewe ambaye umeumba mbingu hata nchi, lakini wewe ambaye umeendelea kutufundisha kwa kuwa unatupenda, lakini wewe ambaye umeendelea kutukusanya chini ya mbawa zako, wewe Baba ambaye unatuandalia nyakati na majira yale ambayo tutakuja kumpokea Kristo, ambapo tutakuwa tukimlaki mawinguni, tukifurahia, tukishangilia pamoja naye. Tazama, umetupa wakati mwingine mzuri ambapo tumeendelea kuandaliwa kupitia madhabahu ya neema. Lakini tulipokuja hapa, tazama, kupitia neno lako tumeendelea kufundishwa juu ya habari ya upendo na ilivyokuwa ni karama kubwa. Lakini Baba, kupitia upendo huo ni namna gani ambavyo unaweza ukawa na nguvu katika yale yote tuyafanyayo. Lakini Baba, kupitia ibada hii takatifu ambapo tulipokea msamaha wa dhambi, tulisherehekea ushirika mtakatifu, lakini zaidi ya yote unatuandaa sasa kwa ajili ya kuzipokea baraka zinazotoka kwako. Basi Baba, kwa kuwa unajua fika tulipokuja hapa, wengi wetu hatukuja mikono mitupu, tumezileta sadaka zetu. Lakini kupitia sadaka hizo tunajua ya kwamba ni sehemu ya sisi kuzitamani baraka zako. Basi sawasawa na vile ambavyo tumekutolea Baba, wewe endelea kututizama mioyo yetu, endelea kutufungulia madirisha ya mbingu. Lakini Baba, tukiwa tunaendelea kukushukuru hata kwa nafasi ile ambayo ulitupa katika mwaka wa 2021 ambapo tulikuwa na safari ya mavuno, ambapo Baba na Jumapili iliyopita tarehe 3 tuliweza kuhitimisha safari hiyo ambapo tulikutolea mavuno. Na baada ya hapo Baba, tunajua ya kwamba kila yule ambaye alitoa vile ambavyo inastahili, ziko baraka zitokazo kwako ambazo wewe umeziahidia. Hakika Baba, haya yote tunatumaini tutakwenda kuyashuhudia, kwa maana Baba tuliweza kuzipanda mbegu zile ambazo tulizipanda kwa ukarimu na tunategemea kuvuna kwa ukarimu. Lakini vile Baba ambavyo tulitoa, tunajua yafika ya kuwa wewe ndiye ambaye unaweza kutuchunguza na kujua mioyo yetu kwa namna gani tuliweza kutolea kama ni sawa. Basi Baba, endelea kutusaidia kila mmoja wetu ili tuendelee kuinuka, tuendelee kuifanya kazi yako na kuitenda, ili mpaka pale Kristo anaporudi akute imekamilika sawa sawa na vile ambavyo yalikuwa ni matamanio yake. Lakini Baba, jioni ya leo tunapofika mwisho wa ibada hii, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa mbalimbali, hata ambao hawakufika hapa, wale wengine walio wagonjwa, walio na mahitaji mbalimbali, msaidie kila mmoja, sema naye kupitia katika moyo wake. Maana Baba, wanadamu katika kuishi kwetu kuna mengi ambayo yanatuhangaisha, lakini Baba, kwa kuwa tumeamua kujikana nafsi zetu na kufuata wewe, tuna hakika ziko ahadi yako mazuri yaliyo mengi kupitia wewe mwenyewe ambaye ulikwisha kutuumba na kutujua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Lakini Baba, hatuchoki kukuita, maana tunajua kwamba utaonekana na kuitika katika shida zetu. Lakini wakati mwingine inawezekana tunapita katika nyakati za taabu, lakini tunajua fika gongo lako na fimbo lako hakika Baba vitaendelea kuwa faraja kwetu, maana kuishi kwetu tunaishi kwa tumaini. Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, tunakuomba utulinde sasa tunapoelekea majumbani, tukinge na hila mbalimbali za mwovu shetani, tukinge na hatari ziwazo zote, maana Baba hayo yote ndiyo matamanio ya mwovu, ili tuweze kuanguka, tusiweze kupata kuinuka na kuabudu tena. Lakini Baba, kwa kuwa maombi ni silaha, maombi yanayo nguvu, tunaendelea kuomba kupitia kwa Yesu Kristo. Basi Baba, unajua fika kila tunapokuwa katika ibada takatifu huwa tunayo mengi ya kuyaomba kwa kuyataja, lakini kwa uchache wa haya tupe na hayo ambayo hatukutaja moja baada ya jingine, na yote haya utusikie ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana, tumefika mwisho wa ibada hii jioni leo. Tunaweza kukaa, lakini baada ya kuketi basi tufunge ibada yetu na wimbo nambari 16. Tutaimba fungu moja tu la kwanza, kaa nami ni usiku tena.
Ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, ni peke yako kaa nami.
Asante.